Right? Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kote ni nyumbani, lakini kuna nyumbani ulipozaliwa. Kwa hiyo nimechagua kulifanya hili tamasha Mtwara, na mimi nitakuwa more comfortable na nitafanya vile ambavyo natamani kuifanya, kuiona ikitokea. So ni usiku wa kihistoria. I'm super excited. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya tuite press ya ghafla ni tarehe ambayo tumetangaza mwanzo. Kutokana na vision na malengo ya tamasha lenyewe, watu ambao wanatufanyia sound stage, sababu tujaribu kidogo kufanya kiukubwa, wengine wametokea Kenya, wengine kufanyia tu screen. Kukamilisha stage ambayo tunaenda kuifunga pale kwa tarehe 31 haitawezekana. Kwa hiyo wametuambia tarehe 31 ndio siku ambayo itakuwa wamemaliza kila kitu, jukwaa zima pale Nangwanda. Sidhani kama ishawahi kufungwa stage hivyo. Then tarehe 31 sisi tutakabidhiwa stage kufanya sound check na vitu vingine. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba tamasha litafanyika tarehe 1. Ni siku moja tu baada ya tarehe 31, baada ya mkesha mwaka mpya, then asubuhi January 1st 2025, we go live. Tamasha itaanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ikiwezekana asubuhi kabisa. Kwa super excited, nimekuwa nikiongea na marafiki zangu wengi wengi mno kuja kunisupport, kuniunga mkono, ikiwa kama kusherehekea mafanikio yetu. It's been 8 years in a row kwenye game. Na so kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na waigizaji, kutakuwa na influencers, kutakuwa na wacheza mpira, marafiki zangu wote waigizaji. So it's gonna be festival, itakuwa ni siku ya burudani. Kwa hiyo the more days goes, tuta announce baadhi ya watu ambao tutaona kwamba kuna umuhimu wa ku announce, lakini pia naamini wengi watakuja by surprise, kwa sababu siku zote nimekuwa nikijitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti kwenye music career yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala langu watu kuja kunisupport wa ndani na wa nje inakuwa kidogo ni rahisi. Kwa hiyo watu wote, wakazi wote wa Mtwara nyumbani na Watanzania wote, siku ya tarehe 1 January, basi macho yetu na masikio yetu tuelekeze Nangwanda Sijaona, ili kushuhudia burudani inaenda kushushwa pale. So baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru Smart Gym, lakini pia timu yangu mzima, kamati ya maandalizi, kila kitu kinaenda vizuri. Kamati ya maandalizi, kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga. Lakini pia wataalamu ambao wanakuja kutufanyia stage na sound wametuahidi kutuonyesha kitu kikubwa sana ambacho pengine hatujakiona kwa macho yetu. Kwa hiyo we are super excited kwa kweli, na mwisho kabisa ni washukuru tu sponsors wetu, official sponsors, media zote nyinyi ndio sponsors wetu wa kwanza wakubwa. Lakini kuna media partner ambao official kabisa tumepartner nao, ambao tungependa kuona media nyingi tofauti tofauti zikijitokeza tu partner na kufanya hichi kitu tufanye kwa ukubwa, ili ikiwezekana dunia nzima ijue kwamba kuna tukio. Sorry kidogo mfuko brother, sorry kidogo, loka chill kidogo. Yeah, so take it slowly. Ni security, eh?
Ile fanya kazi. Fanya kazi.
Oh. So yeah, lakini bado anapiga kelele TV, lakini pia tunaendelea kufanya communications kwa siku ambazo zimebaki, kuendelea kupata na media nyingine nyingine ambazo pia nazo ni powerful na watu wanazifuatilia, zikiwemo hizi hapa ambazo ziko mbele hapa. So hiyo ndo kubwa, change of date tufanya kuwaita mtusaidie kufikisha kwa Watanzania wote ambao wanatufuatilia na wanafuatilia tamasha kwamba kuna mabadiliko ya tarehe, sio tarehe 31, itakuwa ni tarehe 1. Lakini pia kuwakumbusha kwamba there's something going to happen na we're really super excited about that. Nadhani kufikia hapo nisingependa kutumia muda mwingi, licha ya kuwashukuru zaidi, tuendelee kushirikiana kuzifikisha habari zetu kwa wananchi ili tufanye kitu kwa pamoja. Kwangu mimi naichukulia kama Southern Festival ya mikoa yote ya kusini. I'm sure 100% tarehe 1 wote tunakutana pale Nangwanda Sijaona. Thank you so much kwa kunisikiliza. Any question please?
Sijafika kule kwa ajili ya kufanya shows. Wamekumisi kinoma. Nakumbuka show ya mwisho kama sikosei, kuna ubunifu ambao ulikuwa ukiuweka kwenye stage kama ulikuwa unafunga ile chuma na nini.
Yaani kama unawafuata mpaka mashabiki wa Mtwara wanasubiri kuona utofauti wako ambao unaenda kuwapelekea this time around. Umezungumzia sound kwamba tutegemee maajabu kwenye hiyo sound.
Yeah.
Sasa unawaambia nini watu wako?
I mean, sio sound tu, stage, program, nadhani kuna vitu vingi tunafanya shows, lakini kuna baadhi ya vitu bado hatujavi reach. So I will try my best, mimi na team nzima, kuhakikisha at least tunafanya in another level, ili kuinspire na kuongeza chachu katika muziki wetu. So sio tu swala la sound, lakini stage itakaaje. Na nikuibia tu siri kwamba stage inaenda kufungwa pale, hata mtu akiwa nje ya uwanja wa Nangwanda Sijaona, ukiwa nje you can still unaona msanii akiwa ana perform. So kwa sababu tunaamini kabisa, as I said, ni Southern Festival, ni kama ni festival ya kusini. Unaona hiyo tarehe 1, na tumeona tarehe 1 hiyo ni vizuri zaidi tufungue mwaka kiukubwa, tufungue mwaka tukiwa na furaha. Kwa hiyo pasingeweza kutosha kwa sababu kusini kuna mikoa powerful, Lindi ni kubwa, Mtwara yenyewe ni kubwa, Songea ipo karibu. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tukisema tuna Nangwanda Sijaona peke yake, sasa ni kama itatosha, lakini pia unajua tena watu wakiwa wamebana wakiwa wengi, joto mwani. Kwa hiyo tukawa tume request stage itakayofungwa pale hata mtu akiwa nje ya uwanja. Yeah. Na kwetu sisi it's not about, sio tu, it's not about money. Ni kuhakikisha tu kwamba napeleka burudani nyumbani, wameni support day one ni nyumbani. Kwa hiyo kuhakikisha tu kwamba wanafurahi, good performance, waletea wasanii wanaopenda wengine waone, influencers, wacheza mpira, watu tofauti tofauti waone. Hiyo ndo furaha yangu kubwa kama shukrani, it's a part of giving back.
Sure.
Yeah. Catalog kubwa na napenda kuhakikisha kila ninapopata nafasi ya kukutana na mashabiki zangu basi nawapa hiyo nafasi pia waenjoy kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nikiweza hata zote, lakini sometimes most of the time inakuwa inashindikana. Kwa hiyo I'm trying my best hakikisha at least two. Nadhani hiyo ya Mtwara itakuwa ni more, so maybe 3 hours depend on wao watatakaje vibe, lakini pia kama nilivyokuambia kutakuwa na wasanii wengi wengi wengine tofauti tofauti ambao we're working together as brothers, family, watakuja kunisupport. Kwa hiyo depend na list ya watu ambao tutakuwepo nao, lakini at the end of the day tunachoangalia ni burudani, kila mtu atoke pale akiwa amefurahi. That's most important. Any other question?
Unaelekea Uganda Harmonize pia.
Ah, waandishi wapo wengi.
Yeah, namalizia tu, naomba nimalizie.
Thank you.
Swali la mwisho. Yeah, unaelekea Uganda, nimeona umeposti alafu kama tunakumbuka recently ulisema kwamba unaenda kule msanii yeyote ambaye anajiandaa kufanya ghasia, kufanya fujo, basi kwa Konde yeye atagonga mwamba. Watu nimeona wanakusubiri kweli Uganda, anasema karibu sana Konde Boy, karibu sana Konde Boy, zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah, sometimes sio kila kitu lazima uchukulie serious. Sometimes you grab some jokes. Mi sio mpiganaji, mi ni mwanamuziki. And most of wasanii wa Uganda wote ni kuibia siri. Unajua ni ngumu sana kwa Uganda ni market yao ni ngumu sana kwa sababu wanaimba lugha yao sana. Kenya wanaimba Kiswahili, Burundi wanaimba Kiswahili, Rwanda wanaimba Kiswahili some, lakini Uganda unajua wanaimba lugha yao kabisa na muziki wao kabisa. So ukiona mpaka msanii amepenetrate Uganda anaweza kufanya show stadium, sio kitu rahisi. Nazungumza kwa mantiki gani? Nimekuwa connected na wasanii wote wa Uganda. Naweza kutolea mfano, nimefanya kazi na Eddy Kenzo, nimefanya kazi na Chameleone, nimefanya kazi na Sheebah, nimefanya kazi na Fik Fameica, nimefanya kazi na Spice Diana, nimefanya kazi na Pallaso. So it's like all A-list Uganda, all A-list nimefanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sidhani kama kuna mtu anaweza kunigusa nikiwa Uganda, sidhani hata ikitokea like okay, but at the end of the day haikuwa sikumaanisha kwamba like maanisha fight, no, hapana. Unajua sometimes unatakiwa tu uchangamshe genge na vitu vingine viendelee. Even though I didn't like the situation iliyotokea, lakini sometimes you just takiwa tuache vitu viendelee kwa sababu utakuwa msemaji tena sio mwanamuziki. Yeah.
Sawa, tupe brief kidogo kuhusiana na hii show. Kiingilio kiko vipi na maybe kuna partition, kuna VIP, kuna nini na nini au ni free event?
Unajua hii hapa tukajaza Nangwanda mpaka sasa hivi kuna mvutano. Umeona kuna mvutano bado. Management wanasema bana stage na sound gharama unaweza kutumia ni kubwa sana. Umeona gharama ni kubwa sana, kwa nini tusiweke kiingilio? Lakini mimi binafsi yangu kabisa moyo natamani hicho hata iwe free kwa sababu sasa mimi naenda Mtwara kutafuta hela tena, lakini nisitafute hela mataifa ya mbali nizipeleke Mtwara, nizilete Tanzania.
So hii kwangu mimi ni party na ni sehemu yangu ya kurudisha at least wanione kijana wao. Lakini pia sijafanya show yangu mimi mwenyewe huu mwaka. Show yangu mimi kabisa mwenyewe one man sijafanya huu mwaka, which is nimekuwa nikifanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi focus sio pesa sana, lakini pia unapopata family kama Smart Gin wanakuambia Harmonize you can do it, umeona ni sherehe, umeona bwana.
Kwa mpaka sasa hivi hamjajua.
Mpaka sasa mimi sikufichi, we are half half. Yani mimi natamani iwe free.
Haoni kama mnachanganya mashabiki ambao huko Mtwara nataka wajipange, kuna mtu anachanga bukubuku.
Siku ni chache tu.
Waambie mimi nawapambania, waambie mimi nawapambania. So soon as possible tutatoa taarifa before hata maybe in the 2 days tutatoa taarifa, ila mi nawapambania, natamani iwe free zone, kila mtu aje pale aje kuenjoy, unachukua zako Smart Gin, unakunywa zako na wako.
Okay.
It's a new year, it's a new year, yeah.
Okay. Sawa, Harmonize 2024 tunaifunga, baki siku chache sana. As msanii A-list artist pale, ningetamani sana kufahamu evaluation yako ya Bongo Flava kwa mwaka 2024, lakini pia ukipenda pia top 5 artist ambao mpaka wamekukosha sana kwa mwaka 2024 pia.
Yeah. All right. Nisemeje? Sasa niweze kujibu lipi? Nadhani mziki unasonga. Mziki unasonga na we are doing good. We're doing good. Tunaona sound tofauti tofauti, sound tofauti tofauti zinafanya vizuri na market. Unaona kabisa kwamba okay, kumbe you can do whatever you wanna do. Sio tu bongo flava, sio tu piano, sio tu singeli. So kama unaweza kuachia nyimbo aina yoyote inaenda kwenye market na hizi, it means kwamba market ina grow. Na tunaona baadhi ya success tofauti tofauti, muziki wetu unaenda mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani so far we good. Speaking of me, of course umekuwa na hits nyingi back to back, lakini my main focus mwaka huu ilikuwa ni ku create the album, kutengeneza albamu ya muziki wa Samia, which is naamini nikikaa hivi nikicount baadhi ya legacy ambazo baadhi ya vitu ambavyo nimekamilisha, naona kabisa kwamba yes, that was man shot, kwa sababu kupata nafasi ukiwa kijana kukaa chini na kuzungumza na kurecord na kuifanya ikae hapo forever, mambo ambayo anafanya Daktari Samia kwangu mimi ni pressure, lakini pia kumwalika kwenye so far nakwambia so good. Lakini top 5 ya artists utakuwa unanionea kwa sababu mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo ukiniambia nitaje tu wasanii tano,
Natamani nijue new era au wasanii tuache wengine ambao mpo kwenye game siku nyingi au ambao wamekuja wamefanya vizuri kwa mwaka huu.
oh, ambao wamefanya vizuri.
Yeah.
Sasa walifanya vizuri pia nao pia ni wengi. Sometimes unaweza ukamtaja mtu, kumbe kuna mtu mwingine amefanya vizuri, yeye anahisi kabisa kwa upande wake amefanya vizuri, alafu usipomtaja unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo na haijalishi kwamba ana nafasi gani, lakini kila mtu ana nafasi yake kwa Mungu.
Your favorite song basi.
Ah, my favorite song, You Better Go, au ya msanii wengine wa nje, si ndio?
Au wasanii wengi.
Yeah, Wivu imefanya vizuri sana. Ibra did a good. Ibra amefanya good job kwenye Wivu remix. Nadhani you know that it's the biggest song, kwa hiyo yeah, I'm a fan of it too. Anything else?
Ninalo swali bonus.
Swali jingine huko, hamna mtu mwingine mwenye swali tumalize.
Hapa hamna watu na shoot.
Okay, labda tu finalize kidogo Harmonize.
Kuna bonus semaje?
Kuna vitu vingine vinatumika kutumia brand ya Harmonize. Vinaweza vikawa positive, vinaweza vikawa negative. Kwa moja kwa watu wengine vikaonekana kama vinakujenga, wengine vikawa kama vile vikaonekana wewe umeviridhia, kumbe pengine hata wewe mwenyewe haufahamu. Nataka nifahamu hivi wewe unaonaje kuona watu, baadhi ya watu influencers, watu maarufu wengine mtandaoni wakitumia jina lako kwa namna ambayo pengine inaweza kaonekana kwa picha mbaya. Mfano kilichotokea juzi Leaders Club pale kati ya Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, watu mpaka wanapigana, in which picha kubwa ilikuwa pale ni Harmonize, na wengi wakiportray kwamba Harmonize ndio atakuwa amewatuma hawa kuja kufanya hiki walichokifanya. Wewe unachukua hatua gani? Umebless kile kilichofanyika pale na maybe ujaribu kuwacheki pia?
I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation. Mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania. You get it? Naona kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart. He's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kurupuka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Unajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa, so nikideal nacho there is a way na yeye pia ataonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is Ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alipoanza nikajua ni utani, lakini baadaye nikaona mbona kama anafanya serious, lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walipoanza mambo ya kugombana na hadi kupigana, nikaona kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Hata kama sijamtuma, of course. Lakini sasa kuna anazungumza kitu kibaya, hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. Kingine ambapo niliona kwamba oh, the guy is very smart, alivyomuengage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, vipi dua zimework net.
Zinafanya kazi.
So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona nzuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona nzuri kufikia mambo ya kushikana mwili, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajua mtu akamsukuma mtu akadondoka akapata ajali pia. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini, huyu anataka kufanya nini, hapo nikimpigia simu hapo okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine. It's alright. Mimi sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda
That. Yeah, man. Hilo takiwa lijue, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with any ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati ya hao ukimtaja yeye pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, I don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua unapo situations zinapotokea kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno maneno, kutukanana ndio that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There was one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unavyoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, alafu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way, lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you. Na hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I'm ready to sit down with her na kaongea. So anaenda na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright, and I just want to take my time to know who and what time supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitawaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana na jioni njema.
Kuna swali lolote? Kitu tumemaliza.